Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwamba ninayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana ame,
Wow.
yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana na oh, nina siri, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwamba ninayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana ame.
Yaani fanya. Yes. Wow. Aha. Wow, fantastic. What a song. Bana, hongera sana kwa sauti nzuri.
Nashukuru.
Nimefurahi sana kusikia nyimbo hiyo. Ni kwanza kabla tujampeleka mtazamaji wetu kwenye interview kabisa, ningependa tusikilizishe kionjo kingine. Najua hautawaisha hamu watazamaji kuweza kukusikiliza kabla tujaanza mahojiano. Kionjo, kionjo please, cha nyimbo yoyote ile, ili mtazamaji aweze kusikia kipaji chako.
Kionjo. Atakusaidia, jipe moyo, atakusaidia, usife moyo, atakusaidia, jipe moyo, atakusaidia, usife moyo. Unaona shida haikomi, mateso hayakomi, majaribu nayo hayaishi, we simama na Bwana. Unaona shida haikomi, mateso hayakomi, majaribu nayo hayaishi, we simama na Bwana atakusaidia. Ah, atakusaidia. Atakusaidia, anayajua matatizo yako, atakusaidia, ameiona shida yako, atakusaidia. Mama ameiona shida yako, anakujua, anakuona.
Wow.
Teso lako linakoma leo. Like,
Bana, kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza kupita katika TV yako, kwa majina unafahamika kama nani?
kwa majina yangu nafahamika kama Edna
Edna, kwa tumeona una kipaji cha kutosha na kila mmoja ameweza ku appreciate kile ambacho umekifanya, nyimbo ambazo umeweza kutuimbia, ikiwemo ile nyimbo ambayo naipenda sana ile. Anaitwa nani huyo mwimbaji wa ile nyimbo ya kwanza?
Israel Mbonyi,
Israel Mbonyi. Ni kutokea wapi hiyo? Rwanda eh?
Rwanda.
Sawa. Kwa mtu ambaye ameona kipaji chako na ameridhika na wewe vile ambavyo unaimba, unaweza ukatushirikisha kidogo ulianzia wapi na uligundua vipi kwamba una kipaji cha kuimba?
Kwa upande wangu kwenye kipaji cha uimbaji nilianza tangu nikiwa mdogo, lakini nilikuja kujigundua baada ya kuwa nimemaliza elimu yangu ya sekondari, I mean O level,
Ndio. Ndio.
ambapo nilialikwa, mamangu alialikwa kwenda kufanya huduma, tukawa tumeongozana naye, akaenda maeneo ya Musoma.
Ndio. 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 Mama pia ni mchungaji, ni mwimbaji, ni
Na mamangu ni mhubiri, mhubiri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anakuwa anaenda anahubiri. Alienda maeneo moja Musoma panaitwa Kiabakari, ilikuwa ni 2016.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kufika katika mazingira yale tulikaribishwa kama wageni, na mimi nikawa kama mtoto wake pale, nikakaribishwa kuimba, ndio nikaa nimejigundua katika kipindi hicho.
Ndio. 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 Baada ya hapo safari yako ya uimbaji sasa ikaendelea vipi baada ya kuwa umegundua kwamba una kipaji?
Na ulikuwa umemaliza kidato cha nne kwa mujibu wako.
Safari yangu ya uimbaji ilianza hapo hapo nilivyojiunga na kidato cha sita nikiwa ilikuwa inaitwa Malagarasi Secondary School, inapatikana Kigoma Kibondo.
Ndio. Shule gani? Iko wapi? Ndio.
Nilianza nikutana na marafiki zangu kule na pale shuleni tulikuwa tunafanya ibada pale shuleni na kulikuwa na vyombo vya muziki pia.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na tengeneza bendi ya watu wawili, nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Neema.
Mkiwa high school.
High school.
Ndio.
Tukawa tunaimba tunaimba hivi hivyo taratibu taratibu.
Ukiwa high school kuna nyimbo ambazo mlibahatika kuweza kuzirekodi?
Hatukubahatika kurekodi kutokana na mazingira ya shule, isipokuwa tulikuwa tumetengeneza biti tunakuwa tunaimba.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unaweza ukatupa kionjo kidogo kwa nyimbo ambayo mliwahi kuimba wewe ukiwa na rafiki yako ya high school? Kionjo tu kidogo au tuendelee na mahojiano.
Kionjo kidogo
Ndio.
sawa. Tunaishi kwa neema tu, tunaishi kwa neema tu, tunaishi kwa neema tu, neema neema yake Bwana.
Wow. Rafiki yako baada ya hapo safari ikaenda vipi? Hapo bado tuko muda ambao mko high school. Na mlikuwa kwenye umoja gani? Tunajua mkiwa shuleni kuna zile umoja, kuna tamsia, kuna TYCS. Nyinyi mlikuwa katika umoja gani?
Kimsingi nilikuwa kwenye CASFETA Tayomi, Tayomi.
CASFETA. Sawa. Na ni mafanikio gani ambayo unahisi mliyapata nyinyi mkiwa high school?
Kwa kweli katika kicho kipindi tulifanikiwa kwa sababu pale shuleni tulionekana kama ndo waimbaji. Kwa hiyo tulikuwa tunatembelea vikundi, tunapata hongera, pongezi.
Ndio. Baada ya hapo ulifanikiwa kujiunga na chuo?
Nilifanikiwa kujiunga na chuo 2019, nikaanza first year
Ndio. Ndio. Yeah.
chuo kikuu cha Dar es Salaam College Mkwawa.
Ah, okay. Okay. Huo rafiki yako mliweza kujoin chuo kimoja?
Hapana, kwa bahati mbaya hatukuweza kuendelea kuwa pamoja.
Ndio.
Alienda kusoma chuo kimoja kule Tanga.
Ndio.
Baada ya hapo tukawa tumetengana kwa namna hiyo.
Okay. Ni harakati uliendeleza harakati zako za uimbaji ukiwa chuo?
Niliziendeleza hizo harakati japokuwa nilikuwa nazifanya kwa korabu na dada yangu kipenzi kabisa, dada yangu mkubwa anaitwa Debora, tukawa tunafanya korabu wakati narudi likizo, natunga nyimbo namna hiyo.
Ndio. Ndio.